Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, na kusalimu kupitia jina takatifu la Mwokozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja. Nafurahi kwamba Bwana amenipa nafasi ya kuwa na wewe, kwamba tushirikiane katika kipindi hiki ambacho tunakiita kipindi cha habari njema. Ni kipindi ambacho Mungu anatupatia kila wakati neno ambalo lina habari njema maisha yetu sisi sote. Kwa hiyo hata leo tena Mungu ametupa nafasi hiyo, mimi na wewe, na hata huko uliko na huko niliko. Mungu anaposema kama vile namsikiliza, kama vile nasema, lakini katika vyote hivi Mungu anasema na sisi wote. Unakumbuka neno la Mungu ni upanga wa roho ukatao kuwili. Manake linakwenda kwa huko linakokutumwa, lakini hapa linapotoka linatengeneza. Kwa hiyo wakati nafundisha napata msaada mkubwa sana katika mafundisho haya. Wengine wanadhani kwamba nafundisha kwa ajili ya watu basi wapate wao. Hapana. Wakati nasoma, wakati wa kuandaa, nakutana na maneno ya Mungu yale ambayo naambiwa niandae, nakuta na mimi yananitengeneza. Kama linahitaji toba, na mimi natubu. Tena mimi natubu kabla sijahubiri kwako. Kama linatia moyo, linaanza kunitia moyo. Kama linahimiza, linaanza kunihimiza. Kama linaleta ufahamu, linanipa ufahamu kwanza. Kwa hiyo ndio furaha ya Mungu na ndivyo Mungu wetu anavyotenda. Nikukaribishe basi tuwe pamoja katika kipindi hiki cha leo, na kabla ya hapo ngoja basi nimuombe Baba Mungu wetu atusaidie. Mungu Baba yetu mtakatifu wa kweli, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu Baba wa kanisa lako, kanisa la watakatifu, Mungu uliyekuwepo, uliyepo, utakaye kuwepo milele zote, Mungu unayetuwazia mema na kuyatenda, karibu tena useme nasi mioyo yetu. Bwana, tuna haja kila wakati tunapata uzima mpya kwa kadri unavyosema nasi tena na tena. Tusaidie Bwana, sema na mioyo yetu wote tunaoingia kipindi hiki, kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Leo nina somo hili. Somo linasema tusitamani kama kanisa, kama watu waliokoka, tusitamani na kuvutwa na maisha ya wale ambao hawajaokoka kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa jinsi isivyo sawa sawa, maana yake si kuna vitu sawa ujifunze kwao, ndio maana yangu hapa. Kuna vitu tunavipata kwa wa mataifa, watu ambao hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Na mimi huwa nasema wale ambao bado, si kwamba nasema hawatamkiri Yesu, hapana. Kwa uzoefu niliopitia, Mungu hatabiriki na wala si rahisi kumfahamu mtu atakayeokoka leo au kesho. Hata sisi ambao tunasema Bwana ametuokoa, tumeokoka, hatukuwa tumeweka mpango wa kuokoka kwenye maisha yetu. Tulidhani yatosha maisha tulionayo, na kwa kweli tuliyafurahia. Unajua, usipojua aina ya chakula kingine unafurahia kile ulicho nacho. Baadaye unagundua kwamba kuna vyakula vingine ni vitamu kuliko hata matunda. Kuna matunda ambayo hatukuyajua, baadaye tumepoyajua tukasema kumbe na haya nayo ni matamu. Alafu mtu anaweza kudiriki akasema kumbe hili ni tamu kuliko lile. Na mwingine akasema kuanzia sasa mimi nitakuwa nanunua haya. Hii ni tabia ya mwanadamu. Jambo usilolijua linakuwa usiku wa giza, lakini ukilijua linakuwa la msaada sana juu ya maisha yako katika kufanya maamuzi. Na somo hili ambalo nimepewa kwamba tusitamani sisi tuliokoka na kuvutwa na maisha ya wale ambao Hawajaokoka kwa jinsi isivyo sawa sawa. Isivyo sawa sawa. Yako mambo watuvute, wengine ni wataalamu, mainjinia, hawajaokoka lakini ni mainjinia. Namfahamu mwalimu mmoja alikuwa wa sekondari moja, alikuwa anajua Kiingereza, anajua hesabu, anajua physics sana. Hayo masomo alikuwa anayapenda sana. Anaongea Kiingereza kile ambacho unaweza kusema labda huyu jamaa alizaliwa huko, alishakaa huko. Alijifunzia hapa hapa, na miaka ile ambayo naisema hatukuwa na hii kitu tunaita English media ikiwa imeendelea sana kama sasa. Alisoma shule za Watanzania tu wa kawaida, wakulima kijijini, lakini Mungu alimjalia sana. Alikuwa akiongea Kiingereza, unatamani na wewe ufikie wakati uongee Kiingereza. Hili halina matatizo. Unaona? Unaweza ukavutwa na kiwango cha kielimu alicho nacho mtu ambaye hajaokoka, utaalamu wake. Na yule mwalimu alikuwa akifundisha physics, anafundisha mathematics, anateremsha zile laws, akitoa zile equations. Watu wanasema walimpenda wanafunzi. Lakini jioni akitoka huwa alikuwa yeye ana tatizo, anapenda kunywa pombe. Basi akifika wakati fulani anakunywa pombe, mkikutana naye baadaye amepotea kabisa katika network hizi za kawaida. Yaani utaona aibu kama ni mwanafunzi wake. Sio kumhurumia tu, hata kuaibika. Mwalimu anafanya vituko, anafanya vituko vya ajabu sana. Sasa si unaona? Je, tutakataa physics anayotufundisha kwa sababu anakunywa pombe jioni? Kwa sababu tumeokoka? Hapana. Wakati ule anaongea elimu, tutaitamani na tutavutwa nayo, tutaandika, na tumeziandika hizo physics vizuri, tukapata kufikia viwango. Tumechukua Kiingereza chake tukawa tunakizungumza, na hasa hata makeke ya kile Kiingereza chake nacho tukakipenda, tukawa tumekubali, tumeyachukua yale ni kama masomo yaliyo mema katika huyu. Lakini kuna mambo ambayo hatutakubali wala Biblia haituruhusu kuvutwa na kutamani kufanana nao, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tumemkosea Mungu, ama kwa kufanya hivyo tutakuwa tumedhurika katika mwili na katika roho juu ya maisha yetu ya ujumla wakati tunaishi duniani. Kwa hiyo maneno haya yaliyosababisha somo hili tutayasoma kutoka Zaburi ya 73. Ni 73, mwandishi wa Zaburi ya 73 mstari wa kwanza mpaka wa 13 nitakusomea kwa utulivu mzuri, alafu tutatafakari pamoja, alafu tupate somo letu lilikuwa linatupeleka wapi. Mwandishi anasema, hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza kwa kunenepa, wameipita kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu, kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni, na ulimi wao utangatanga duniani. Kwa hiyo watu hawa, lakini kwa hiyo watu wake hugeuka huko, na maji yaliyojaa Humezwa nao. Nao husema, Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Fahamuni ndivyo walivyo wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kukosa. Labda niachie tu pale. Huyu mwandishi wa Zaburi hii anatuonyesha, ameanza vitu akasema alikuwa mguu wake ulikuwa karibu na kunaswa na kuteleza kabisa. Ameishi kama mtu mwenye haki maisha yake mengi ya hapa duniani. Aliishi, alitafuta haki ya kimungu, akawa mtu wa Mungu, ikajulikana kabisa yeye ni mtu wa Mungu, ikajulikana hivyo, na yeye akajijua ni mtu wa Mungu. Lakini aliishi katikati ya jamii ya watu wasio na Mungu, yani wasio haki, wasio na haki ya uwana wa Mungu, wasio na haki itwayo haki ya mtakatifu, wasio na haki itarajiwayo ya kuingia mbinguni. Hawamo. Ni kama watu ambao wataendelea kuishi duniani na ambao mwisho wao kama usipobadilishwa na Mungu wataishia maisha yale yaliyoandikwa mwisho wake kwamba ni potevuni. Lakini Bwana huyu mwandishi anasema kuna mambo mengi pia aliyojifunza katika watu hawa, mafanikio ya kidunia na hali zao za kidunia. Amezisema ni hali nyingi sana, ni hali nyingi sana ambazo wamezitaja hapa. Ametaja maneno ambayo nikiangalia mengine yananigusa kweli, yanaonyesha kwamba mtu akifikia hapo amefika mahali pagumu kabisa. Katika taabu za watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Yaani maneno yao ukiangalia unasema kwa kweli aliangalia jamaa akatamani sana kabisa. Wanamvuta, wanataka kumgeuza moyo. Anawaangalia wanavyo, anasema alafu wanaanza kuzungumza, wakizungumza hudhihaki, husimulia mabaya, Husimulia udhalimu kana kwamba wako juu. Nilikaa Musoma ndugu zangu miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, kuanzia mwaka wa 1980 nimekaa Musoma. Alafu Mungu alinijalia nilipanga nyumba ya mtu mmoja ambaye alikuwa miaka yake hiyo, alikuwa tajiri, alikuwa anaishi wakati huo, hayupo sasa. Nilikuwa nakaa kwake, alikuwa tajiri. Baadaye akaniambia, unaona nyumba hii nimepangisha watu. Mimi sipangishi mtu bila malengo. Mimi sipangishi mtu hapa bila malengo. Wewe hapa nimekuweka mtu wa benki ukae hapa. Unaona huyo hapo nimemweka mtu wa hospitali akae hapo. Mimi sitaki naumwa umwa na kichwa au tumbo tu haraka naenda hospitali kesho. Huyu jamaa ajiandae. Sio nataka nikiandikiwa sindano nakuja anapiga hapa hapa nyumbani. Sitamalizia dozi zote, kila siku niko hospitali. Wakishaniandikia dozi ya kwanza naanzia huko, ya pili mimi naendelea hapa nyumbani, nakuwa na madaktari hapa nyumbani. Na nesi huyo hapo na daktari yuko hapa, nimempangisha. Alafu nimempangisha mtu wa RTC. Wakati huo kulikuwa na kitu kinaitwa RTC, ndio supplier, alikuwa na mtu ugavi, walikuwa watu wa ugavi wa vitu vingi. Alafu akaniambia, unaona pale chini nimeweka mtu wa National Milling kwa ajili ya vyakula. Nataka siku nahitaji chakula nyumbani, nampa hela anaenda nazo jioni anarudi na chakula. Alafu nikija benki, si lazima kila siku niende benki, saa nyingine nitakupa cheki zangu upeleke. Watu wanawapangisha kwa malengo, sipangishi kwa nani. Akaniambia siku moja kwamba kuna huyu mzee mmoja hapa ng'ambo ambaye alikuwa ni signatory, lakini naona sasa Nimeambiwa juzi kwamba ameokoka. Nimeambiwa ameokoka, nimeshangaa sana. Unajua watu wengine hawajui kwamba maisha ya wengine yanategemea yeye. Sisi pale bwana tuna macheki yetu, macheki mengine hayana uhalali. Sio kila cheki bwana ni uhalali, linaniambia ile jamaa. Ile cheki zingine ni kwa ajili ya kula na wazee. Sasa yule mzee ndiye tulikuwa tunamtumia ni signatory pale. Tunaandika proforma invoice yanaandikwa kwamba tumesupply makokoto, manini, mamichanga kwenye project za serikali, lakini hatujapeleka mzigo wote. Lakini cheki zimeshaandikwa zinasainiwa. Macheki yetu yako mengi, sio machache. Sasa yeye ameanza ulokole sasa tena. Jana sikupata amani kabisa. Anaanza kuleta ulokole sasa, kazi tutaishije sasa? Anasema sasa nimeenda leo nimemwambia ukweli, nikamwambia mzee, nasikia umeokoka. Unataka ulete ulokole wako pale ofisini, tukileta cheki zetu ukague kama zina uhalali, ukaende kucheki kama michanga mawe tumeshaleta kule na kokoto. Wewe utataka kulipa vitu, utaka kucheki, unataka kuwa kama polisi hapa ndani ofisini. Nimemwambia mimi, sisi watoto wetu wanasoma kwa jinsi tulivyoishi na wenzio, na wewe ulijua, unaona unakumbuka. Sasa unapoanza ulokole wewe kuwazia wengine, ukujua na sisi wengine tunategemea namna ya kuishi kwa akili. Kuna kuishi kwa akili, ulijua tulivyokuwa tunaishi. Nikuulize sasa, tukileta macheki yetu tutafanyaje sasa? Anasema amenijibu akasema mimi nimeokoka. Kwa hiyo tarajia kwamba utapata malipo yako ya halali kabisa kwa kazi ya halali. Basi nikamwambia kazi ya halali tutaipata wapi bwana? Akasema mimi kazi ambayo sio halali sitatoa malipo. Anasema nikamwambia basi nitamaliza. Na sasa nimepanga naenda Dar es Salaam nikaonane na wakuu wanaohusika, niwaambie tutakufa njaa. Tukifa njaa huku Musoma na nyinyi huko juu mtakufa njaa. Kwa hiyo tunataka mtuondolee kiwingu, umeshakuwa na kiwingu kule Musoma. Tuondoleeni kiwingu pale. Alienda bwana, aliporudi akaniambia saa yote utasikia mziki. Saa yote. Yaani anasema atahamishwa tu. Anatuzibia pumzi ya starehe. Anatuzibia maisha. Jamani sikilizeni. Anasema wanakuwa na kiburi. Andiko moja hapa linasema kwamba kiburi chao kimekuwa kama mkufu shingoni. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao. Jeuri huwavika kama nguo. Wanaongea kama watu wanajiuliza huyu anabishana na sisi nani? Nani asimame kinyume cha kwetu? Nani? Ukiwaona walivyofanikiwa na wana hali zao, anasema wamenenepa. Huyu bwana ameniandikia hapa mimi mpaka nashangaa. Huyu mwandishi kama vile nilikuwa sifahamu mambo yake, nimeshangaa sana. Asema macho yao hutokeza kwa kunenepa, wameipita kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Yaani mtu ana afya, ndugu yangu, wakati mnaongea anashikashika tumbo lake namna hii, amenenepa, macho yametokeza. Anasema nyuma ya macho kuna mafuta yamekuwa mengi kiasi kwamba yanasukuma jicho nje. Halafu hata wanapotembea, wanatembea. Mimi kwa kuwa nimeshawahi kukaa na hawa watu, kwa kweli huyu mwandishi anasema alikuwa karibu avutwe. Unaweza ukasema kuokoka ni kugumu, ukakataa kuokoka, unataka uwe kama wao. Lizee moja kule kwetu na nyewe lilikuwa tajiri kabisa. Saa anakula, anavua koti anaweka pembeni, anavua shati anaweka pembeni, tumbo lake lote, ana kitambi kikubwa, anakaa pale mezani na kitambi kinaonekana kinang'aa. Alafu anachukua apron.
Anafunga apron kama zile za hospitali za manesi, anafunga hapa shingoni, anasema kwa sababu ya kuzuia michuzi isimwagikie kwenye kitambi chake. Akila wakati anakula, hazuii michuzi kutoka, anatafuna. Anatafuna huku supu zinatoka kwenye michuzi chuzi. Anasema kula kwa starehe ni kuacha kile kinadondoka kinadondoka, kile ambacho kinabaki mdomoni cha kumeza unameza, sio unajishughulisha na mambo mengi ya kupangusa yani. Kwa hiyo michuzi imedondoka kama mtoto mdogo anayekula. Akija mgeni ameingia wakati anakula, anasema kaa pale, kaa kwenye kiti pale, kaa kwenye kiti pale, hujahesabiwa kwenye chakula hiki, hujahesabiwa, kaa pale, watakukumbuka, watapita hapo, mama atakuona, kaa pale. Anatafuna tu kapuri kapuri kapuri. Yani jamani, nikasema hivi huu mdomo wa kwake hauwezi kuzuia michuzi? Kwa nini mtu mzima anadondosha michuzi? Kiburi. Yani kiburi kimeinuka kama mkufu shingoni. Anataka akimaliza watu mtu akimaliza kula mchukue apron mkafue. Wewe hujakutana na watu kama hawa? Hujakutana na watu waliofanikiwa, watu ambao Mungu amewajalia. Yule tajiri yangu nilikuwa nakaa kwenye nyumba yake, akasema nataka kuoa sasa, lakini mimi sitaki kuoa mwanamke wa hivi hivi. Anasema nataka mwanamke ambaye naoa, namwambia kwanza akae ndani ya gari yangu hiyo. Akae afu akae pale ndani, afu nitoke nje ya gari, nikae kwa mbali namna hii, nimwangalie pale ndani ya gari. Analingana na gari. Sio unaweka tu mwanamke kwenye gari ambaye hata haipendezi. Jamani, nikasema jamani, kumbe Biblia bwana ina hao watu imewaandika. Unajua ndio maana nikafurahi nikacheka. Kumbe bwana Biblia inasema kulikuwa na mtu wa Mungu mmoja huyu, karibu naye avutwa, anatamani hata kuacha mambo ya Mungu kabisa. Anataka afuatane, akutwe na haya maraha, naitwa maraha ya dunia hii. Ndio maana watu wanasema kula nchi. Watu wanaokula nchi hii, watu wanaofaidi. Tusipoifundisha mapema watu wetu, kunaweza wakatokea vijana wetu wakatokea wakawaza wakaangalia. Na sasa hivi kunasema kazi shida na nini. Wanaweza watu wa Mungu, kanisa tumelea watoto katika Mungu, wanaweza wakawa huku wamekaa kanisani, huku wanavutwa sana na nje, kwa sababu siri ya mambo yaliyo nyuma ya watu hawa na Mungu anasemaje juu ya watu hawa, watu hawajajua. Kwa hiyo katika somo hili la habari njema, nataka tuangalie ni kweli habari hizi, watu hawa wapo kama Zaburi inavyosema, lakini pia tujue kwamba Mungu anasema nini juu ya watu. Anasema wanaonekana kama watu wa amani, mchana wanakuta saa 7 wamekaa mahali kwenye mahali penye tukinywaji tubia. Saa 7 mchana unaweza kukuta mtu anacheza kabisa, jua linawaka, amefurahi, anacheza. Wanaonekana wana amani kama nini. Sisi Biblia inasema wana amani kama nini waijuao sheria ya Bwana. Wale wanasema wakinywa kinywaji chao wanapata amani. Kwa hiyo tusipoangalia maandiko na kuoanisha na mpango wa Mungu, twaweza kuvutwa tukaacha thamani ya maisha yetu ikaborongoka. Kwa hiyo nikasema tusitamani na kuvutwa na maisha ya wale ambao hawajaokoka kwa jinsi isivyo sawa sawa. Ninazo sababu kadhaa kwa nini tusikubali kutamani wala kuvutwa, na kuwa waangalifu sana wakati tunaongea na watu waliokoka, watu wakatifu walionunuliwa kwa damu ya Yesu. Tusipoweka mambo bayana, kila mmoja akaona Mungu anawaza nini juu ya wao na anawaza nini juu yetu, basi tutawaza, tunaweza kuanzishwa na yale tunayoyatazama. Maana mambo mengi ya Mungu, hata mtakatifu mwenzangu huyu aliokoka, kwa kiwango kama anacho kidogo cha ufahamu wa Mungu, yule anayesema na wawazia yaliyo mema tena ya amani siku zenu za mwisho, kuwapa ninyi tumaini. Hakuna anayewaza Mungu anatuwazia yaliyo mema. Hakuna Mungu ambaye anajishughulisha na mambo yetu. Mtu akawa hajui mambo mengi ya makusudi na mpango wa Mungu juu ya maisha ya mtu aliyeokoka.
Anaweza kuangalia hawa ndugu zetu hawa ambao wanaonekana kwa macho kana kwamba ni mafanikio ya raha sana, lakini kumbe hayakuona mbali sana. Basi nikaweka sababu kadhaa kwa nini tusivutwe, kwa nini tusitamani, ili kwa huyu mtu aliyeokoka nimwekee tahadhari za maisha na kumwekea tumaini ambalo Mungu ametuwekea mbele yetu. Sababu ya kwanza kwa nini nashauri na kushawishi na kufundisha usikubali kuvutwa ni moja, hawa watu wanayo amani ya muda usiodumu. Kwa muda isiyodumu, yaani amani isiyodumu. Watu hawa hawa tunaowatazama kama wanaonekana wana amani, wanakunywa mchana, wanachangamshwa na vinywaji vyao, wanaweza hata kucheza mchana, wanaweza kucheka kwa sauti kwa sababu wamelevi, wana vinywaji, wanaweza wakaona, lakini anasema hiyo amani wanaonekana kama wanayo itakuwa haina kudumu kabisa. Kwa sababu Luka ile 6:21 inasema kwamba furaha yao imesababishwa na vitu. Kuna vitu hawafurahishwi na kitu, na neno la Mungu, hawafurahishwi na tumaini la kimungu, wanafurahishwa na vitu. Imeandikwa, heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Maneno haya yanaonekana maneno ya ajabu sana. Wakitukuta tunalia wakati wa maombi, mlokole anaomba analia, wanashangaa sana. Wanasema mnaishi kwa kulialia, mtu umesoma. Kama yule tajiri niliyekaa mpangaji, nikawa mpangaji wake, aliniambia sasa Mgonja, kama na wewe umeamua kuokoka, na waza sasa utaendelea kufaa kukaa hapa kwenye nyumba yangu. Hapa naweka watu kwa makusudi maalum. Mimi nilitarajia ukimaliza chuo ukirudi hapa utanifaa sana kule benki. Tunapitisha mambo yetu pale. Sasa wewe unaleta ulokole tena. Mwenzako tumemhamisha. Sisi tunalia, tunaonekana tunalia, lakini Mungu ametuhakikishia kwamba tutacheka. Kuna dakika zetu za kuyacheka. Wakati ambapo tunacheka, Bwana ametutetea. Sio huko tutakapoingia mbinguni, hata sasa tu. Tutacheka dunia wakati inakutana na kinyume cha maisha. Dunia inamdanganya mtu kwa muda kwamba anaishi kwa amani, lakini Mungu yetu anatuambia amani ni wapayo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Mungu ni mwaminifu anaposema hivyo, kwamba ninyi mtakaonekana mlio sasa kama watu wenye dhiki, kwa sababu hamuonekani kwenye nyama choma choma kule, sijui na kunywa na nini, mnakunywa vinywaji vinavyoitwa visoda soda sijui na vijuisi. Watu wanasema mtu mzima unakunywa juisi. Wana kiburi kweli hawa jamaa. Lakini anasema heri iliye mlio mnaonekana kama mna njaa, mna njaa ya kiroho, mambo ya Mungu. Wenzenu hawana haja kabisa. Mtashibishwa kwa hiyo njaa yenu hiyo. Mungu ataleta kushiba. Mtaona uzuri wa maana walio na njaa ya roho watapewa kula katika roho na kushibishwa, na kiu ya roho watanyweshwa katika roho. Kama ni mandazi, na sisi tunakula nao mandazi, sio njaa hiyo, lakini njaa ya neno la Mungu wao watabaki nayo. Watatamani wakati ambapo watakapokumbuka kwamba wana njaa ya neno la Mungu, watakuwa wamefikia wakati mgumu usiofaa kueleza. Lakini mstari wa 25 katika Luka ile 6:25 pia pale anasema, ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, mnashiba mishikaki tu, mnashiba juisi tu, na mshiba bia tu, mnashiba hivi, hamuangalii mambo ya kiroho. Mtaona njaa wakati unakuja ambapo mtatamani kama ungejua mistari ya neno la Mungu. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Sio mbali. Kwani hao watu ndugu zetu ambao kwa kweli tunawasubiri waokoke, kwani hawajaona ndugu zao waliokuwa na raha sana alafu wakaishia kubaya? Hilo lizeli moja nasema lile lilinenepa lile linakula na apron. Alimwambia binti yake hivi, Mnajua mtachumbiwa, mtu asiniletee mchumba maskini hapa. Sitaki kula mali ya maskini. Mtu asiniletee mchumba maskini. Yaani hizi lugha hizi ni kama unadhani hazipo duniani. Zipo. Wako watu ambao kiburi kimekaa shingoni na mdomoni kinaongea. Kinatisha. Lakini ile Luka 12:16 mpaka 22 imeandikwa hivi. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Msichukue muda mrefu sana wa kujitafutia maisha kama ninyi ndiyo chanzo cha maisha. Anasema Baba yenu mbinguni anajua hayo mnayahitaji, yeye ndiye amewaumba. Ndio maana Adamu alijisumbua kwa kiasi gani? Baba Mungu alijiandaa kwa ajili ya Adamu. Hata baadaye Adamu alipokosa, bado Mungu aliweka njia nyingine, akamwambia utakula kwa jasho, lakini hakufa kwa njaa. Lakini watu waliofanikiwa, hata tukitumwa hii injili ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, aisee, nakwambia ni tabu kitu ukiongea na mtu aliyefanikiwa katika dunia hii. Wakati unaongea naye, ukifika pale unapiga hodi, unajikuta umeshakuwa mnyonge. Unasema shikamoo mzee, umekuja eti na Biblia yako na vitracts vyako unataka kushuhudia. Anakuambia nini? Una shida gani kijana? Ah, nimekuja kuwaletea habari za Yesu. Ah, hapa sio kanisani bwana. Toka nje. Unaondoka na Biblia yako nakwambia. Yaani ukikutana na watu hao ambao kiburi kimevaa shingo, kimekaa kwenye shingo na maneno yake yanafumuka katika mdomo wa tajiri na mtu aliyefanikiwa. Nakwambia hivi, unaona wanavyoongea, unaona wanavyokula raha zao. Wanasema sasa ni lazima kutoka out. Saa hizi ni saa za kutoka out. Wakati wewe unasema saa za kwa ibada, yeye anasema saa za kuelekea kwenye vikao. Vikao maana yake mahali pa kufyonza. Wewe wakati unaimba, unanena, unalia, wao wako na mambo yao kule. Huyu jamaa akasema akavutwa wanavyoishi, karibu apotee. Anasema alikuwa karibu na kupotea. Sababu ya pili, kwa nini nakukataza, kwa nini nakushauri usivutwe? Ni heri ukasikiliza sauti ya Mungu wako na mpango wa Mungu wako. Kwamba wanaonekana kwamba wana nguvu za mwili, sio za, lakini ujue hawana za kiroho. Na hii ni hatari. Ni hatari kama tunajua maandiko. Wana afya ya mili tu ambayo ni ya muda, isiyolindwa na kiroho na Mungu wao. Mungu wao hawalindi. Shetani anaweza akawashambulia wakati wowote. Ukimkuta ameshambuliwa, sauti hana, nyama zile nzuri alizokuwa nazo na nguvu alizoonekana nazo na kitambi alichokuwa nacho na tembea yake aliyokuwa nayo inabadilishwa yote na shetani.
Zile nguvu alizojivunia anazo nguvu katika mwili. Ndipo utafahamu mwanangu, ndugu yangu mpendwa, faida ya kukaa na Yesu. Sisi tuna nguvu za mwili kwa sababu ya afya ya kinguvu ya Mungu. Sisi hatujapungukiwa. Mungu wetu amesema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Sio kwamba kwa kuwa sisi tumeokoka tumeishiwa na afya. Tuna afya isiyopungukiwa na nguvu za Mungu. Kwa kadiri tulivyo na nguvu za kiroho ndivyo na mafanikio yetu. Na nikisoma Yakobo ile 2:26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo. Lakini lengo langu liko pale hivi, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Kama mtu ataangalia mambo ya kimwili tu, asijali mambo ya rohoni, kuna hatari ya muda mchache ujao asiwe na vitu na hali hiyo anayoiona. Yaani ndugu zangu, kwa kuwa naishi bado na kwa kuwa nimeona ya kutosha mambo haya, na kwa kuwa nimejua pande zote mbili nimeishi, pande huo wa kabla ya kuokoka nimeishi nikiwa afisa wa benki, urojo urojo wa mambo ya dunia nimepitia, lakini na mateso ya dunia nimeonja. Alafu yale yaliyonipata mimi na yaliyopata ndugu zangu, rafiki zangu tuliokunywa nao pamoja pombe, tuliocheza nao disco. Kizazi cha sasa tunachokihubiri kinaweza kisijue mambo tuliyowahi kuona na maumivu yake tuliyoyaona na maumivu tuliyopata wakati tunaongea na watu waliokuwa wanaonekana wana nguvu, hali zao zinapokuwa hazipo tena. Kama nahubiri, wakati mwingine nahubiri mpaka nataka kila mtu ashikamane na sio wakati kwamba hii Biblia sasa imegeuka inaongea uongo. Hii Biblia inasema kuna wakati mtu atatamani kucheka hataweza. Alikuwa na wakati ambao aliutumia vibaya, akacheka akacheka, kumbe wakati utaisha. Mwisho atasema wale waliokuwa wakati wanaonekana kama anatuona tunaishi. Wewe, naongea na mtu ambaye simjui, lakini kama nikifika wakati kama huu ninapozungumza mambo niliyoyaona kwa macho, nimeona mambo ya kuumiza. Nimeona watu waliofurahia dunia hii. Ndugu zangu, ni hii dunia tamu na utamu wake upo, ila lile neno la kwamba mambo yao ni ya muda kitambo tu na ni raha zao ni za muda kitambo tu. Dunia ina raha za muda kitambo. Nakwambia hivi, hata kama unaenda kwenda disco, unarudi, unaweza mkarudi kufika njiani mmekasirishana na mke au na rafiki yako huyo dada, mkaanza kutuangana usiku mpaka ukaisha. Nakueleza mimi, wakati unaona wameshikana mikono barabarani wanatembea, huwezi kuwaza kuna siku ya ziki ya watu hao, huwezi. Lakini pata ushuhuda wa wale ambao tulikuwa kule na mambo tuliyoyaona, toshekea hapo. Ninapokuambia habari za Yesu ni muhimu kwako, kubali hata kama hutaki kwa sasa, nyamaza, usijibu, usidhihaki. Lakini sababu ya wale watu waliokoka ya tatu, kwa nini nawazuilia kabisa wasitamani? Kwamba ndugu zetu hao ambao hawajaokoka wanaonekana hawana taabu huku duniani, lakini iko taabu ya milele inayowasubiri baada ya kufa. Luka 16:22 mpaka 25. Pale mwisho anasema ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Haielezi kwamba kuna malaika aliyekuja kumlaki. Haya ni maisha ya tajiri na Lazaro ambayo mnayasoma katika Biblia, hata nyinyi huko mlisoma, hata nyinyi ambao hamjaokoka. Hata kufa, acha tu hapa duniani. Baada ya kufa kuna tofauti ya maisha ya nani anaelekea wapi, anaenda kuishia wapi maisha yake ya milele. Kwa hiyo ninaposema, nasema kwa kweli. Natamani mtu ambaye namhubiri, ninapofika maneno magumu kama haya, simwambie aogope kwa maana ya kutishika. Namwambia aelewe kwamba mambo anayoyaona hayako kama yatakavyokuwa baadaye kidogo. Shetani hajawahi kumpa mtu sherehe raha ya milele. Kuna watu nisikia wakisema raha ya milele, sijui raha ya milele tumpe nani? Nilisikia wakisema, wanasema kuna raha ya milele, alafu kuna raha ya Dar es Salaam, kuna raha ya kuwa na pesa hizi noti nyekundu, 5,000 5,000, 2,000 2,000, vinoti noti, vihela, vidola. Watu wanazo mpaka dola, rafiki yangu. Dola, yani wakienda benki hivi wao ni kuchukua dola tu. Wana maisha ya madola. Wapo watu wanaishi hivyo. Wakipata dola, mbona hata mimi mwenyewe nilipata dola, ngojeni msidhani kwamba mlokole hakutana na dola. Unajua mtu anaweza akadhani kwamba walokole hawana hela. Tunazo hela, lakini ndugu yangu tunao uongozi wa hela. Sisi hela tukipata katika Mungu ni shukurani kubwa, na matumizi yake pia tunamtegemea sana Mungu. Hatuchukui hela ikanipeleka kunywa mataputapu. Siwezi nikachukua hela nikala taputapu ndugu. Hela itanisaidia kula vizuri, watoto wangu wanakula vizuri. Hata ukija kwangu tutakunywa juisi na wewe karibu sana. Usidhani kwamba tunafundisha ili tuseme ni dhiki. Hapana. Tunafahamu faida ya kubaki na Yesu na tofauti ya kukosa Yesu. Sio kama Mungu ameamua kutesa watu wake. Amesema njoni kwangu nami nitawapumzisha. Andiko moja linasema katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari ule wa 56. Anasema atukuzwe Mungu wa taifa lake Israeli, ambaye amewapa taifa lake Israeli kustarehe. Kustarehe sawa sawa na ahadi. Maana alikuonekana neno lolote ambalo lilinenwa kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Musa ambalo halikutimia. Ziko starehe zetu kwamba tukiita Mungu anaitika. Tukiwa na hitaji tunaenda kwa Mungu, tunaita tunapata. Hatuna mateso yale ambayo yanafikirika. Wanaonekana hawana tabu hapa duniani. Hawana. Ukiwatazama wanaonekana utadhani watamalizia hivyo mpaka milele. Hapana. Hizo hali zao ni za muda mfupi. Jamani. Nikwambie nini, mambo ninayo yanakuja mengi yananijia hapa, nasema jamani, kama na mtu ananisikiliza vizuri asikie maneno haya. Wewe umeokoka unaanza kuvutwa na haya, unaangalia hawa wako hivi sasa tu, hawana tabu katika kufa kwao. Maana hawana maumivu katika kufa kwao jamani, na mwili wao una nguvu. Katika tabu za watu hawamo, wala hapati. Yani mtu anaweza kuangalia akavutwa. Anaumwa mtu aliye na Watu bwana waliofanikiwa. Nikaambiwa naitwa na mtu huyo anaumwa amelazwa Aga Khan. Mimi ametuma niitwe, wasema ametuma eti uende. Kumbe bwana, tunapohubiri Injili tunahubiri, kuna watu wanatuangalia hata kama waongei, wameweka moyoni. Sipo amekurupushwa na shetani, amebanwa. Alimkumbuka mlokole mmoja anaitwa Mgonja. Hii nisiitwe. Kufika amelala pale, uruhusiwi kumuona mpaka, yani pale kwake kuna ana chumba cha ndani alikolala mgonjwa, alafu ana kama suti, yani ana sitting room yake, alafu kuna nesi wa zamu ambaye anakaa standby pale, alafu yeye anakupokea, unapiga simu kule mlangoni, alafu anapokea anakuambia njoo, umeruhusiwa. Nikifika pale tena kwa nesi ananiambia subiri, anaingia ndani, anaongea na kwamba kuna mgeni wako amekuja anaitwa nani, alafu ndio naruhusiwa kwenda kumuona. Nikaingia nikamkuta pale, alikuwa kweli anaumwa, kweli anaumwa sana, lakini sijui amempa dawa za maumivu, sijui amempa nini. Alafu ana TV yake iko mbele yake, alikuwa anaangalia Yanga na Simba inacheza. Nikasema hivi hawa wagonjwa wote waliko mawodini kule chini wote wanaangalia TV saa hizi? Lakini mkubwa huyu anaugua kikubwa, mwenye hela anaugua kikubwa, ana suti, eh? Ana simu ya kule ndani, ana simu hapa kwa secretary, anaongeleshwa kwanza, alafu akibonyeza mahali, kuna mahali wamewekewa pale pa kubonyeza tu hivi, ukibonyeza hivi kengele inalia ding dong, alafu anaingia yule mhudumu, una shida gani kusaidie? Yaani taabu ni chache. Lakini wenzangu na mie wakifika kuna nyinyi musikae huku mjini tu amwende hospitali. Mwende hata kama uumwi, nenda wodini upite uangalie wengine waombee wakati unapita. Unafika mahali vitanda vya ndani havitoshi, vya juu vya kulala juu. Magodoro fulani yamewekwa chini. Watu wamelala hapo chini. Wao hawamo, wana kitu kinachoitwa VIP rooms, fast track rooms. Haya bwana, mimi ninachokuambia usiangalie vitu vya muda ukavutwa mpaka ukaacha Yesu. Lazima tuwatie moyo na kuwaonya watu wetu. Na sababu ya nne nimeandika mali zao wanazojikusanyia isivyo halali. Ndio maandiko alivyoandika Yeremia 17 mstari wa 11. Kama kware akusanyaye makinda asiyo yazaa, katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa onekana kama mpumbavu. Haya mambo nimeyashuhudia, mimi ni shahidi. Naenda misiba mingi ndugu zangu, naona mengi katika misiba. Saa ya msiba huwezi kujua faida ya pesa ya yule mtu. Faida ya nao tunaobaki. Tofauti ya misiba ipo. Kuna msiba wa walala hoi na msiba wa mtu aliyefariki mwenye uwezo. Nimeenda msiba mmoja, mnagawiwa whisky. Nikajiuliza wanagawa nini hicho? Wanasema wanagawa whisky. Kwa ajili ya nini? Anasema, akaniambia eti kwa ajili ya kuzuia mbu. Akasema hawa jamaa wakishakunywa hii hawasikii maumivu ya mbu. Unajua hapa kulala msibani pagumu sana. Sasa ni jirani na mimi nimeenda, nitafanyaje ndugu yangu? Ni jirani na majirani wote wameenda kule, mimi nitaonekanaje kwenye mtaa? Nami nimeenda, nimechukua kashuka kangu, nikaona wenzangu Wanafurahi, mbu wanakula, wana blow. Mimi nimejiweka, nimejipaka mpaka dawa ya mbu. Nimekaa pale kimya. Jamani, ukiona aliyekufa alivyokuwa tajiri, tupe roho ya kusikia wakati tuna masikio. Tupe roho ya kutii wakati tunaishi. Tupe roho ya kujua huyu anenaye anena akivuta nini. Na sikuvuti kwa ajili ya dini, na kuvuta kwa ajili ya ukweli wa maisha. Mungu ameweka wazi kwamba mwisho wa mtu utakuwaje. Tusibishane na ukweli, tuangalie kweli. Ilipofika saa 12 tuliondoka, kila mtu anaondoka kwenda zake. Tulimwacha tajiri kule chini bondeni. Nikasema, jamani, yule mtu ameachwa kule, hakuna hata mmoja aliyebaki kule. Hatujakaa sawa, tunasikia watu wanagombana, wanazungumza, hii itakuwa ya nani? Hii itakuwa ya nani? Hakuna amani ya kudumu, ndugu zangu. Awezaye kujua umuhimu wa kumpa Yesu maisha ajue sasa. Hao walokole mnaowaona wanapiga makelele, walioko ofisini, walioko barabarani, wanaopiga mikutano ya Injili. Wewe ndugu yangu ambaye unawaona tu hujaenda au wanakusumbua, usiite ni kusumbuka. Saa ingine basi sikiliza tu, usijibu, kwa sababu na hakika kutakuja wakati utawahitaji wasogee karibu. Na hakika kabisa. Sababu ya sita kwa nini nakataza watu wa kanisa watamani. Wale watu ambao mnaona na watamani wanamkufuru Mungu kwa kusema Mungu hajui wala hana maarifa. Ule mstari wa 11 katika ile Zaburi ya 73 wanasema, nao husema Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Yaani wamemuona Mungu kama hana ufahamu. Wanatenda vitu kama vile Mungu haoni. Tumeona mke wa Potifa hakuwa anawaza mambo ya Mungu. Yusufu ndiye aliyewaza kwamba nitatendaje jambo hili mbele za Mungu. Lakini yule mama hakuwaza. Mama alichowaza ni mume wangu hayupo. Basi. Na sababu ya sita hivi, wametengwa na Mungu, wametegwa na Mungu kwa utelezi. Atawaangusha mpaka palipo haribika. Ndio mstari wa 18 katika ile Zaburi ya 73. Hakika wewe waweka penye utelezi, huwaangusha mpaka palipoharibika. Ndio Mungu alivyo. Na Kumbukumbu ile 32:35 ameandika, kisasi ni changu, anasema Mungu, na kulipa wakati itakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Sitaki kuzungumza kama vile naweka mtu akae katika kutaharuki tu, lakini nataka kusema huyu anayetamani awe macho, kwamba akae akijua sio kwamba yanafaa hata kutamani. Lakini kwa upande mwingine haya ninahubiri yanamwandaa huyu mtu ambaye alikuwa hamjui Mungu, hajampa Yesu maisha, ajiwazishe kama anaweza kuweka nia ya kubadilika. Kwa hiyo natoa ushauri wangu kwa kusema hivi kwa hawa watu waliookoka, turidhike na baraka za Bwana zilizo halisi na salama, na kwamba hazina majuto. Timotheo wa kwanza 6:6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Na sehemu nyingine katika ile Wafilipi 4:11 akasema hivi, si kwamba anasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Kwa hiyo huyu mwandishi Paulo aliposema na Wafilipi anasema si kwamba nazungumza kwamba ni mhitaji, nazungumza kuonya watu kwa hatari za maisha ya baadaye. Na sababu ya tatu, ushauri wangu wa tatu, nguvu za Mungu zafaa kwa mambo yote, ndugu yangu. Timotheo 1:4-8 anasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili hizi Kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwepo baadaye. Nimeongea na watu wawili kwa wakati mmoja. Nimeongea na mtu ambaye ameshaokoka, ambaye anatembea kuangalia mbele huko kwa kwenda mbinguni, na huku anavutwa kwenda nyuma kuangalia mambo ya dunia. Lakini kwa upande mwingine nimeongea na mtu huyu wa dunia, yaani mtu huyu ambaye hajaokoka, aiangalie dunia tena mara ya pili na matokeo yake na maisha yake, na akumbuke waliotangulia, asiwe kama yeye ni tajiri wa kwanza. Yeye anafahamu wengine aliowakuta na wengine alioona, na kule yaliyokupita katika macho yake, asiyadharau. Awezaye kutafakari na mwita na mvuta aje kwa Yesu. Na huyu ambaye ameokoka, na mhuisha moyo wake, atulie, aridhike, aone Mungu ni mwema katika maisha. Tusinie zaidi ya tuwezavyo na mpango wa Mungu ulivyo. Nataka nimshukuru Mungu. Baba Mungu, asante kwa maneno ya uzima kwa ajili yetu sisi tuliookoka, na kwa ajili ya huyu ambaye namvuta na kumtamanisha kuangalia upande huu wa neno lako uliosema, njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na mambo ya dunia hii, nitawapumzisha. Liko pumziko lako, amani yako, furaha yako, na hata huduma zako kwa afya, huduma zako kwa mahitaji. Tunakushukuru Mungu, hujatupungukia sisi, hatujapungukiwa, na hata mimi sijapungukiwa wala sijawahi kujuta. Na sasa kwa sababu hiyo umenipa ujasiri wa kuwavuta wengi kwako. Nisaidie Bwana, wasaidie na ndugu zangu, kwa jina la Yesu, amina.
EAGT.